Sasa
Ndio.
Kwa upande wangu mimi ni mafanikio makubwa sana kwa upande wangu mimi, lakini kwa upande wako umepata vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza, umejua ukweli halisi wa hospitali husika na kumbe unaweza kuishi bila hizi dawa,
Ni kweli.
ambacho hicho umekijua. Lakini upande mwingine, kumbe ile juisi nilokuelekeza umeweza kuishi miaka 2 na kitu bila kuwa na changamoto, kwa mujibu wa hospitali ambazo wewe unasema umekupa dawa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni mmoja, hizi dawa ni hela,
Ndio.
Wewe unapewa bure, Lakini kuna watu wanalipa,
Mimi napewa bure. Wanalipa.
Yani wale wa sponsor, serikali inanunua Kwa niaba ya kuwapa watu wake watumie.
Ndio.
Sasa ushauri wangu,
Ndio.
Usiwe na akili za huko kwenu. Ukiwa na akili za huko kwenu unaweza ukawashtaki, lakini kama una akili ya kistaarabu
Ndio.
Usilalamiki. Unatakiwa mshukuru Mungu na kuwapa, kwa sababu Ushuhuda ule, bwana, dawa zenu hizi hapa, mlinieleza 1, 2, 3.
kabisa na kutoa ushuhuda.
Kiukweli mimi sikuzitumia, nilitumia dawa ya mtu fulani. Lakini sasa unataka kusema wewe mwangalifu. Mtu mmoja walimwambia kama alivyokuambia wewe,
Ndio.
Lakini yeye sasa ni inaonekana sio ni kazi anaoifanya au kuna kilevi anatumia, kati ya vitu viwili.
Ndio.
Aidha kuna kazi anaifanya inamfanya awe vile, au atakuwa na ulevi. Alienda kugombana nao na akawatupia, akasema, lakini alipomtaja Msigwa Ikawa kesi.
ikawa kesi.
Virus wamezidi, akasema hamna kitu, haiwezekani virus wazidi. Na yeye akachukua makopo yote akawapelekea, akawaambia, bwana, wakati natumia dawa nilikuwa na hali hii. Sasa alikuwa anajirekodi, wakati natumia dawa zenu nilikuwa na hali hii na hali hii na hali hii, nilivyoacha dawa zenu nikatumia Msigwa, nyie mmeniambia niko vizuri. Sasa leo namtaja Msigwa mbele yenu, mnaniambia virus wamezidi, nionyesheni hao virus.
Ndio.
Ugomvi ukawa. Sasa ukimtaja tu Msigwa watakwambia virus wamerudi.
Na mimi kilichotokea mwanzoni, nilimwamini dokta ambaye nilipewa na wifi yangu kwamba huyu ndo atakuwa ukienda pale sio lazima nijiexpose kwenye foleni. Kwa hiyo mwanzoni nadhani alikupigia. Ila kama sio yeye ana hilo tatizo, basi mtoto wake ana hilo tatizo. Na alikupigia pale pale nikiwa naye. Umeshanielewa? Maana walikuwa wananifanyia service ya kuniletea nyumbani ama popote nilipo. Kwa akija nikimpa hela ya mafuta ananiletea. Nikampa namba yako, akapiga. Maelekezo mliopeana akaniambia kwamba umemwambia aje ofisini. Tukawa tumeishia pale. Nilivyokuja kupata changamoto ya ini, naongea ukweli kutoka moyoni. Akaniambia kwamba mimi huwa nilikuwa natembea sana na vipeperushi vyako. Yaani nikitembea natembea na kile kipeperushi ambacho kinaelezea dawa zako zinavyonywa dozi, tuseme ile dozi. Na ule mchanganyo ulikuwa umeweka pale ule uji nini na nini. Nilivyoenda wakapima wakaona ini lina tatizo, wakaniambia niache hizo dawa za mitishamba kwa sababu nazo zinaweza sio nzuri, kwa sababu zikiwa na ukali wake kuna vitu fulani vinaongezeka kwenye ini, ndio inasababisha ini lifanyaje?